Mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya TP Mazembe umemalizika kwa TP Mazembe kupata ushindi wa goli 1. Nipo na miongoni mwa mashabiki wa TP Mazembe ambaye anazungumza hapa kuhusiana na mchezo. Shikamoo mzee wangu.
Marahaba.
Mchezo ulikuwaje? Umehudhuria hapa uwanjani?
Nimehudhuria kwa utamu, mchezo ulikuwa mzuri mzuri tena mzuri sana, watu wamecheza kama inavyotakiwa. Simba wamecheza vizuri, kufungwa ni jambo la kawaida, lakini sio kama timu ilikuwa mbovu. Timu ni nzuri, wataitengeneza, ni kama mpya pia kidogo. Unajua timu ikiuza wachezaji wawili tegemeo viungo, lazima ipate shida, timu yoyote ile duniani. Kama amefungwa, walikuwa na testi wachezaji wao leo, ni mechi kubwa kwao na wamefungwa, ni hivyo sheria ya mpira.
TP Mazembe wamecheza jihadi sana, wamecheza mchezo ambao wa nguvu sana siku ya leo, wamepoteza mpira lakini pia wametengeneza nafasi nyingi. Hii ilikuwa ni approach na nanyi kama mashabiki mlitegemea haya yatatokea?
Hapana, TP Mazembe ambao unaiona sasa hivi wachezaji wote leo wametoka timu B. Ni timu ambayo inajengwa sasa hivi mpya. Wale wachezaji wa kizamani wanaanza kwenda wanaishia, kama wakina Kalaba, wakina Trezor Mputu sasa hivi ana injury, kama mwingine Ulimwengu naye pia ana injury. Kwa hiyo waliocheza hapa ni wachezaji wengi ni wadogo.
Kikosi cha Simba umekiona hivi sasa, unadhani nyinyi TP Mazembe mnashiriki mara kwa mara michuano ya kimataifa, Simba hii ikishiriki katika michuano ya kimataifa kwa kikosi ambacho umekiona, unadhani watafanya lolote na kuvunja rekodi ambazo wameziweka hapo awali?
Ndio, naamini kama hawajapoteza. Hii ni mechi ya kirafiki. Timu Simba ni timu kubwa, tunaiamini, tunaitambua, ni timu kubwa, uwezo wanao. Kufungwa lile goli sio kama ndio mwisho wa safari yao. Ni mechi ya kirafiki, mechi kubwa, hawezi kucheza kama mechi hii. Ndio maana unakuta mechi kama hii wachezaji wote wanacheza. Kwa hiyo kocha anakuwa ana testi wachezaji gani watampa raha, wataunganika na wale wa zamani. Ina wachezaji wengi wa zamani, wachezaji wapya ni wachache.
Labda umeona wachezaji ambao wanaweza wakaziba mapengo ambao wachezaji uliwataja hapo awali ambao ni Chama na Miquissone.
Unajua wamecheza sio dakika nyingi tumewaona. Kwa hiyo wapewe nafasi. Wachezaji wale sio wabaya, watafanya kweli tu.
Mzee wangu nikutakie usiku mwema.
Amina, amina na nyie pia.
Asante.